Mei 18 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Tuanze na gazeti la Mwananchi, wanasema Mwadui FC kusuka au kunyoa leo ni katika michezo kadhaa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ikiwa bado ipo kule mkiani. Habari nyingine wakiandika Simba dhidi ya Yanga itakosa mvuto katika mechi ya marudiano Julai 3. Lakini kwa habari pia kimataifa, Sola kocha mkuu wa Manchester United, mashabiki wamechangia vipigo viwili. Gazeti la Mwanaspoti akisema Sarpong Sogne mtukati Yanga wapigisha tizi kwenye mvua. Lakini kwa habari nyingine, 6 tu Simba bingwa Yanga kuwapigia saluti kwenye dabi Julai 3 Dar es Salaam. Gazeti la Majira pia akisema Gomes nitabadilisha mbinu Kaizer Chiefs leo kuingia kambini, wagoma kuwa wanyonge. Yanga waapa kuzindukia kwa JKT Tanzania katika mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania bara katika mji wa Dodoma. Habari Leo akisema kiporo Simba Yanga Julai 3, Simba hakuna kulala Afrika. Kagera Sugar watakata Kaitaba baada ya kupata ushindi dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom. Gazeti la Nipashe, Simba tunaishangaza dunia, matokeo Kaizer wawaita mashabiki kwa Mkapa kuingia kambini leo. Morrison naye anena ya kwake. Yanga Simba zatoa neno kuvana Julai 3. Gazeti la Uhuru akisema wadau waibuka Simba Yanga kucheza Julai 3. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini Tulia awatuliza mashabiki Yanga bungeni. Jamvi la Habari, kocha mkuu Yanga kuamua nani aondoke. Lakini kwa habari nyingine, wakazi wa Iringa walalamikia tozo. Hii ni habari pia ya katika gazeti la Jamvi la Habari akisema kocha Al Ahly Mosimane akalia kuti kavu baada ya matokeo ambayo sio kuridhisha sana katika klabu moja kubwa kule Misri na barani Afrika. KMC kushuka dimba la Chamazi kesho kukabili Azam FC. Asante kwa kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuenjoy. Good.